Na mabondia wote katikati ya ulingo. Tumsikilize referee.
Yes, boxers. I want to see a good fight. See? God bless you. Turtle Club.
Okay, seconds tutoke ulingoni.
Nasikia huko.
Oops. Unasikia Nasibu? Naam, pambano linakwenda kwa staili hii hapa, na bila shaka Aidan pamoja na Manpack mnanisikia vizuri kabisa kwa hivi sasa.
Yeah.
Labda tuangalie Sameer huyu anatokea Mombasa pale Kenya, na tukimwangalia mpinzani wake au bondia ambaye anapambana naye huyu ni Adam Mrisho kutoka Tanzania. Adam amekuwa na mapambano mengi Manyara, Kinesi na maeneo kama haya, lakini amepata platform leo hii ya kucheza na Sameer. Ni bondia mzuri kule Kenya, hasa Mombasa wanamfahamu, na bila shaka uanzaji wa pambano hili unakuonyesha ni nani na nani wanapambana kwa namna gani. Man Pacquiao Nasib Ramadhani.
Ni pambano ambalo nimeona linaonyesha kabisa kama litaendelea mbele kutakuwa na vita, kwa sababu hapa naona wote wana nguvu, alafu wote wana spidi, alafu hamna mtu ambaye anayekubali kuelemewa, alafu wote wanatumia akili. Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi hapa nadhani likiendelea hivi litakuwa pambano moja kwa leo, nao litakuwa ambalo litakayoweza kuzungumzia.
Naam, ni pambano ambalo linaonekana liko katika namna nyingine ya utofauti.
Naam.
Ukimwangalia Sameer, gadi yake haipo, ni anapenda, anaonekana ni stali za Floyd Mayweather, lakini inarudi na kushuka. Sidhani kama anaijua staili hiyo vizuri sana.
Of course na ni match up ya Southpaw dhidi ya Orthodox. Adam Mrisho ni Southpaw dhidi ya Sameer ambaye ni Orthodox, lakini moja kati ya mambo ambayo nimeona so far kwenye hii round ni speed ya mikono, lakini pia power kwenye punches ambazo mabondia wote wawili wanatoa. Ukiangalia aina ya punches ambazo Adam anarusha zinakuwa na speed, lakini pia zinakuwa zina power. The same pia kwa upande wa Sameer, akitupa ngumi unaona kabisa nguvu na speed ya mikono ni kubwa. So imekuwa ni fight ambayo tunashuhudia pambano zuri sana kati ya mabondia wawili, Adam Mrisho kutoka Mafia dhidi ya Sameer.
Haya, watu wa visiwani hawa wanakutana kwa wakati mmoja. Na kurudia kwako wewe Mtanzania, pambano la tatu kwa usiku wa leo, Mo Boxing, bandika bandua. Hamna kuchelewa, ila kitu kinakuja, kitu kinasogea, kitu kinakuja, kitu kinasogea. Angalia katika hiki ambacho kinakwenda kwa sasa hivi, tukiwa tumebakiza sekunde kadhaa, tayari mabondia hawa wamekwisha kugusana kila mmoja, lakini nadhani kuanzia raundi ya pili tunaweza tukaa vizuri
Stop, stop.
Mwisho wa raundi ya kwanza.
Sameer nimeona ni body punch mzuri sana, ila anaitafuta nafasi, akipata nafasi anaonekana ni body punch mzuri sana na
kwa bondia wetu kutoka Tanzania
Adam Mrisho.
Adam Mrisho.
Ipo zake anazopiga unganishe na ngumi zingine, asimpe nafasi ya kuingia ndani huyu jamaa.
Haya, mambo yanakwenda raundi ya pili hiyo. Adam Mrisho kutoka Tanzania ambaye amevaa bukta yenye michirizi bendera ya Marekani, akicheza na Sameer Pandya kutoka Kenya, maskani yake akiwa Mombasa. Sameer Pandya analitafuta tumbo la Adam Mrisho kama ambavyo ameongea hapa mapema kabisa.
Naam, na nafikiri pia amegundua opponent wake amekuwa hasimami, anatembea tembea. Kwa hiyo namna pekee ya kuweza kupunguza ama kumpunguza hizo movements ni kuanza kumpiga kwenye tumbo ili iwe rahisi kuweza kumtegea mitego na kumpata kirahisi sana. Ukiangalia kwenye hii round amewekeza kwenye kupiga tumbo zaidi ili kumchosha na kumfanya apunguze movements ambazo unaona anazifanya Adam Mrisho ambaye amekuwa akitembea tembea asimami sehemu moja.
Ni shughuli kwelikweli na tuna mengi ya kujifunza katika vitu vingi sana, lakini kubwa nilikuwa naliangalia ni jinsi gani ambavyo Pandya amekuwa akimtafuta Adam Mrisho, na Adam amekuwa
Yeah.
Kama vile ni kwamba yeye anaona sehemu yenye madhara kwake ni kwenye sura tu, sehemu nyingine anaweza chenga. Ingawa umeniambia kwamba umekwisha umeangalia, unaona kimtindo tumbo lake aliko sawa sawa,
Aliko sawa. Ndio maana hata huyu Pandya anakuwa anadili na tumbo tu. Na yuko vizuri, anajua sana kulipiga, sema tu hajapata nafasi hapa. Na Mrisho na ninachofurahi hajapoa. Jabu zake zinafanya kazi, right na ngumi zote anapiga.
ampi nafasi.
Ampi nafasi. Jamaa kila kitakuja kutengeneza tumbo hili, lakini hapati muda huo. Anapiga damu anatoka, anapiga anaenda kushoto.
Shughuli inakwenda kweli kweli, na hii ambacho tumekizungumza hapa na tunamwangalia Adam akiwa anasukuma ngumi pande zote mbili, na nadhani kuna jibu ambalo linakuja hapa Aidan.
Naam.
Tuliweza kuangalia mabondia hawa mapema kabisa wakiwa wamekabidhiwa vifaa na Just Fit, na nadhani kwamba labda tumuulize Nasibu kwamba kuna bukta ambazo mnakuwa mmewekewa au vifaa ambavyo vinaenda kwa babu kabisa kwamba msivae kitu fulani, uvae kile ambacho umeambiwa kutoka nyumbani.
Hapana, hapana, hamna kitu kama hiko. Kila mtu ana bukta zake na ambayo anajua kabisa mimi nitaingia nayo kwenye lingi. Kwa hiyo sasa kama nitakuwa nimegewa bukta kuchezea mpya, nitachezea bukta mpya, sinayo mpya.
Yeah.
Ya nini nichezee ile ambayo ninachezea kila siku?
Yeah. Aidan, tulikuwa tumezungumza off camera hapa, lakini ngumi ndio inaendelea hivyo kuhusiana na bukta hii yenye bendera ya Marekani kwa bondia wetu Mtanzania.
Yes.
Haya, shughuli ni ya moto, raundi imekamatika, raundi ya pili hiyo.
Na focus kwa namna yake. Huyu Adam Mrisho yuko juu vizuri, anaunga ngumi juu, na huyu Sameer anahangaika kutafuta lile tumbo la Adam, lakini bado hajapata nafasi.
Amekuwa mwepesi sana kwenye kufanya follow up.
Haya, raundi ya
Ukiangalia kwenye ule muda ambao Adam amekuwa akishusha mikono, akitoa ngumi, anapandisha ngumi nyingine juu yake. Amekuwa mwepesi sana kwenye kuyawahi matendo ambayo Adam amekuwa akiyafanya. Ukiangalia unaona hicho ninachokizungumza, Adam akitoa mikono anaipandisha ngumi juu yake. Amekuwa mwepesi sana, kwa lazima pia Adam Mrisho aanze kuwa makini kwenye hiki ambacho naona Sameer anakifanya, huo wepesi wake kwenye kupandishia ngumi juu ya ngumi ambazo Adam Mrisho amekuwa akizitoa.
Adam Mrisho, kama alivyosema Nasib Ramadhani kwamba Adam Mrisho apoi na ndio kinachomsaidia mpaka hivi sasa, lakini ukimwangalia mpinzani wake Pandya, sura iko wazi kabisa, akiwa analeta machejo yaliyokuwa anafanya na Chris Eubank, Chris Naseem Hamed, lakini anashindwa kuitumia nafasi hiyo Adam Mrisho ambaye ukiangalia kidogo yeye ana advantage kidogo ya mikono mirefu kuliko mpinzani wake, lakini ambacho amefanikiwa mpaka sasa hivi Adam Mrisho ni kuto kusimama.
Naam, na hiyo ndio moja kati ya sababu ambayo imemlazimu Sameer kuwekeza kwenye body punching sana, kwa sababu anaona opponent wake hasimami, wote anatembea kwenye ulingo. Kwa hiyo namna pekee ya kumpunguzia hizo movements ni kuanza kumpiga chini ili kumfanya Adam aanze kusimama na iwe rahisi yeye kuweza kuingia ndani na kuweza kufikisha hizo punches zake.
Adam amemweka bize sana Sameer, yani amemfanya aweze kufikiria akae katika malengo yake ambayo yule anayoyataka.
Na shughuli ni ya moto kwelikweli. Jab imerudi, Pandya yeye anajaribu kutafuta kile ambacho anakitaka, huku upande mwingine ukiangalia ni kwamba mpaka sasa hivi hamna ngumi yenye impact ambayo imeland kwa wengine. Ni kama mabondia kila mmoja afikiri lengo lake au anaogopa kwenda kufanya kile ambacho anataka kufanya kwa kuogopa kukutana na ngumi.
Hili ni pambano la kifundi sana, ni lazima akili itumike sana, sababu kila mtu anamseti mwenzake kwa afu akai kwa muda ule. Kwa muda ule akai. Unaona jamaa analazimisha sana apige tumbo, yani unakutana anashuka chini yani.
Na ukiangalia naam, na ukiangalia body punches nyingi ambazo Sameer amekuwa akizipeleka zimekuwa zikifika.
Hajapata ile nafasi.
Sasa sijajua utayari wa Adam Mrisho katika kuzichukua hizo punches, kwa sababu moja kati ya impact ya body punches ni kwamba zikiaccumulate zinakuletea shida kwenye raundi za baadaye. So sijajua ni kwa kiwango gani Adam Mrisho ameliandaa tumbo lake kuweza kuabsorb hizo body punches ambazo Sameer amekuwa akizipeleka kwenye tumbo lake.
Naam, wanatembea Na round inakwenda, Nasib Ramadhani anakuambia kwamba tuangalie kwa jicho lingine kwamba ni pambano la kiufundi kweli kweli, na mabondia wanaonyeshana ufundi. Mombasa kule watu wamekaa wakiangalia kijana wao Pandya anafanya nini. At the same time Mafia kule kisiwani wazee wamekaa wakimwangalia kijana wao Mrisho anafanya nini. Na Pandya kweli anatafuta sana tumbo.
Naam. Naam, na moja kati ya mambo ambayo Nyembela yamenivutia sana kwa Sameer ni namna ambavyo amekuwa mwepesi kupisha ngumi. Ana head movements nzuri sana ambazo zimekuwa zikimfanya Adam Mrisho mbali na kuachiwa kichwa wazi, lakini still amekuwa akipata wakati mgumu kuland punch kwenye kichwa cha Sameer kwa sababu ya namna ambavyo Sameer amekuwa na upper body mobility nzuri sana ambayo imekuwa ikimwezesha kupisha hizo punches ambazo Adam Mrisho anazipeleka kwenye kichwa cha Sameer.
Nasib, umesema pambano la kiufundi.
Yeah.
Hebu tueleweshe ufundi uko kwenye nini haswa kwa hawa jamaa?
Yeah. Ufundi ninaomaanisha mimi, unaona kila mtu anayepiga ngumi inafika kwa mwenzake. Anatakiwa awe makini sana na ile ya huyu jamaa.
Haya, raundi ya 4 hiyo na ya mwisho kwa mabondia hao wawili, nani atafanya nini?
Yeah.
Na nadhani katika pambano ambalo judges wana kazi kubwa kuhesabu ni hili hapa.
Hili kuna kazi kubwa kweli.
Ya. Bado anajaribu kupiga ngumi, lakini kila mmoja na mikono ya Pandya imeshuka kabisa completely.
Yes, imeshuka kwa sababu ni kama anaziamini zile head movements zake. Nimezungumza hapa, moja kati ya mambo ambayo nimeona kwa Sameer ni bondia ambaye ana upper body mobility nzuri sana ambayo inamwezesha kupisha hizo punches ambazo unaona Adam anazipeleka. So nafikiri anaamini machale yake katika kuziona punches, lakini pia ametrain vyema sehemu ya juu ya mwili wake kuweza kupisha hizo punches ambazo Adam anazipeleka kwenye target.
Pandya kiukweli analitafuta sana tumbo la Adam muda mrefu, na kila ninavyomuona Adam akitembea na jab yake inakuwa inampa wakati mgumu sana Pandya kushambulia, lakini atembei nao muda mrefu.
Yeah.
Kwa nini?
Anakuwa anashindwa kuingia. Na hisi na katumia nguvu nyingi kumdhibiti huyu jamaa, ndio anakuta naye kidogo nguvu zinampungua. Akajua kumdhibiti huyu jamaa kwa sababu naye huyu ana nguvu na anatafuta target ujue ya kupiga. Lakini Adam ameweza kumdhibiti mpaka ile raundi ya mwisho. Awe makini tu. Kwa sababu
Haya,
Na nimeona, yes, nimeona Adam Mrisho anajaribu kutumia hiyo advantage yake ya stance kama southpaw kujaribu kumweka mbali Sameer ambaye naye amekuwa akikataa huo mtego.
refa anaeleza kwamba usipige chini ya mkanda.
Ukiangalia vita hapo chini kwenye miguu, kuna muda Adam Mrisho anafanikiwa kumweka ndani, lakini unaona Sameer anatoka. Kwa hiyo kumekuwa na vita kubwa sana chini kwenye miguu kwenye hii mechi hapo ya southpaw dhidi ya Orthodox.
Shughuli, anapiga jab pale kwenye tumbo, anapiga ile bodi anatembea nayo vizuri kabisa. Hapa sasa ni sehemu ya kulazimisha wa judges wakupe pointi zako. Huwa mnaitumiaga hii raundi ya mwisho?
ya. Lazima utumie. Kwa sababu unajua ushaona hii ni raundi ya mwisho, sio lazima ya kutaka kupigana tu sometimes. Unaangalia napigana natafuta nini? Kama naongoza raundi zote sasa yani nipigane?
Ndio.
Itatokea kutokea kwa sababu ngumi moja tu inamaliza pambano na nabadilisha mazungumzo ya watu walioyategemea. Kwa hiyo natakiwa uwe makini sana raundi ya mwisho siku zote. Ukishajiona una ulazima wa kutaka hauna unachokitafuta.
Haya. Laiti angefahamu kwamba hii jab inambeba kiasi hicho angeitumia tokea mapema sana.
Ya.
Nani kwa Adam Mrisho.
Adam Mrisho.
Ingawa nafikiri pia pengine ile impact ya zile body punches inaonekana hapo. Ukiangalia kwenye hizi round takriban mbili, ile power ya jab ambayo Adam alikuwa anarusha kama ilipungua. Amejaribu kuwa active sana kwenye jab yake, lakini haikuwa na nguvu kwa sababu nadhani pia ya kile ambacho Sameer.
Judge namba 1, Judge Ali Bakari amescore 39 kwa 36. Judge namba 2 amescore 40 kwa 35. Judge namba 3 amescore 39 kwa 36.
Na mshindi wetu kwa unanimous decision ni kutokea blue corner. Kumradhi, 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 kumradhi. Mshindi wetu ni kutokea red corner, Adam Mrisho.